Sasa ulipokuja ukanihakikishia kwamba bado mimi ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, nimeshukuru kweli. Na sasa pressure imepungua, maana kazi hii bado naipenda. Kwa hiyo MC, ninakushukuru kwa kunitia joto, lakini kuhakikishie tu kwamba bado Stanislaus Mabula ni mbunge wa jimbo la Nyamagana mpaka bunge litakapovunjwa, na mimi bado sijapewa taarifa kwamba nimetenguliwa ukuu wa mkoa wa Mwanza. Lakini ndugu zangu, nimesimama hapa nikiwa na malengo makubwa ya kufikisha salamu za serikali kwa familia ya Alliance Schools, lakini pia kwa familia ya mzee wetu James Bwire. Siku chache, muda miezi michache iliyopita, nilimfahamu ndugu yetu James Bwire. Alikuja ofisi ya mkuu wa mkoa kama mara mbili hivi, na mara moja nikabahatika kukutana naye. Lakini wakati nakutana naye, nafikiri ni wakati ambao tayari alishakuwa na changamoto ya matatizo ya kiafya. Kaniambia, mimi ndio James Bwire wa Alliance na nimekuja kukuomba unisaidie, timu ya Alliance Girls itashuka daraja. Kwa hiyo aliniomba kwamba timu imebakiza mechi tatu, na endapo mechi hizo hatopata matokeo yoyote, timu ya wasichana ya Alliance itashuka daraja. Sasa nikamzibakisha timu zinazokaribia kushuka daraja. Akasema nina imani ukiingiza nguvu yako kidogo timu ya Alliance haitashuka daraja. Lakini pili akasema timu hii sio timu yangu mimi Bwire, ni timu ya wananchi wa mkoa wa Mwanza. Nikamuuliza, umebakiza mechi tatu, katika hizo unacheza na nani? Akasema anacheza na Yanga Princess, nacheza na Baobab na timu nyingine ambayo nimeisahau. Timu gani?
Siasia.
Siasia. Haya. Sasa nikamwambia, mbona mzee Bwire umekuja late hours na timu hizo unazocheza nazo ni ngumu sana? Akasema najua we ni mdau, utajua utakachokifanya, lakini timu ibaki kwenye ligi. Basi nilifanya kazi ambayo yeye alitaka niifanye, na bila shaka timu ya Alliance Girls ilibakia kwenye ligi. Kwa hiyo wakati ninasimama hapa kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mr. Bwire, lakini pia kwa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini tatu kwa jumuiya hii ya Alliance Schools, ninamkumbuka ndugu Bwire kwa mambo matatu muhimu. La kwanza, alikuwa ni mwanamichezo ambaye ametoa heshima kubwa sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kupandisha daraja timu, ndugu zangu, sio lele mama. Kucheza ligi kuu Tanzania bara ni ligi ngumu sana, lakini James Bwire alipambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza umepata timu ya ligi kuu, nayo ni Alliance, timu ya Alliance ambayo bila shaka mnaifahamu vizuri sana. Lakini pia alipambana wakati fulani timu ya Alliance ilikuwa na hali ngumu kweli kweli, timu ile ya ligi kuu ya wanaume. Na nikawa nafuatilia michezo hii, nikaona ndugu Bwire ameamua yeye mwenyewe kujigeuza kuwa kocha, amekaa kwenye benchi ili mradi timu isishuke daraja. Makocha wamemkimbia, mambo ni mengi. Ndugu Bwire kwa namna ambavyo alikuwa mpambanaji asiyechoka, asiyekata tamaa, tukaona yeye mwenyewe ameamua kuwa sehemu ya benchi la ufundi kuinusuru timu ya Alliance. Huyo ndio ndugu Bwire ambaye tunamzungumzia leo hapa. Ni mtu ambaye akiamua jambo lake hakati tamaa. Lakini ameipambania timu ya wasichana hata pale ambapo afya yake iliyumba, akiamini kwamba timu ya Alliance haitashuka daraja ya wasichana, na haikushuka daraja. Huyo ndiyo James Bwire tunayemzungumzia kama mdau wa michezo katika mkoa wa Mwanza. Lakini historia imeelezwa hapa kwamba yeye ni muasisi wa shule hizi za Alliance.
Na historia inaonyesha kwamba shule hizi zilikuwa ni miongoni mwa shule bora kabisa katika sio tu mkoa wa Mwanza, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zilikuwa zikifanya vizuri sana, na yeye ndio alikuwa jemedari wa kuongoza mapambano ya kitaaluma. Na hii hainishangazi kwa sababu ndugu James Bwire yeye mwenyewe ni mwanataaluma, alihitimu mafunzo ya ualimu Butimba na aliamua atumie taaluma hiyo kutengeneza jambo ambalo litakuwa ni la kudumu hata yeye anapoondoka duniani. Leo James Bwire amelala mbele yetu, lakini maono na ndoto zake za kuinua taaluma katika nchi yetu ya Tanzania yataendelea kuishi kwa sababu shule zake bado zinaishi. Wito wangu kwa wale ambao wameachiwa majukumu na ndugu Bwire, basi kujitahidi angalau kwa kiasi kadhaa kuvaa viatu vyake ili yale maono na ndoto zake alizoziasisi zisiweze kutoweka. Shule hizi yetu ya kudumu ni huko mbinguni. Leo tutaenda kuupumzisha mwili wa ndugu yetu James Bwire. Ndoto na mawazo yake vitaendelea kuishi, lakini mwili wake utakuwa umepumzishwa kaburini. Mafunzo makubwa kwetu ni kwamba maisha ya binadamu ni mafupi sana. Binadamu tunaweza kutafuta mali, tunaweza kutafuta kila lililo zuri katika maisha yetu, lakini mwisho wa maisha yetu ni hapa ambapo mwenzetu ameumaliza mwendo wake. Na kutangulia kwake, si yeye ni mkosefu sana na sisi tuliobaki ni watu wema sana. Yawezekana sisi ni wabaya sana, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kila mtu na siku yake ya kuondoka duniani. Leo ndugu Bwire anatangulia, lakini kesho ni safari yetu sisi ambao tumebaki hai. Kikubwa mno sisi sote tulioko hapa, basi tujielekeze katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wote. Mlikuwa mkimpenda Bwire akiwa hai, msiache kwenda kuifariji familia yake baada ya Bwire kuwa amemaliza safari yake ya dunia. Lakini pia ninaambiwa pia msiba huu ni mzito zaidi kwa sababu pia hata mama wa Bwire amefariki naye. Kwa hiyo tuna misiba miwili. Kwa hiyo yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayejua anapanga nini katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo lazima tuwe wastahamilivu, wavumilivu, na yote haya yaliyofanyika hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha kumlilia zaidi Mungu, apunguze machungu yetu, atupe faraja kuu, na sisi wengine tuendelee kuitakia faraja familia hii kwa misiba hii mikubwa ambayo wanaipitia. Baba mchungaji, ninakushukuruni sana viongozi wa dini kwa kututia moyo, na serikali inaahidi kuendelea kushirikiana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Baba Askofu ni rafiki yetu sana, ni mtu mwema sana. Mpelekeeni salamu zetu kwamba sisi tutaendelea.